Ambacho Yesu aliomba katika bustani ya Gethsemane kusema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Oh, ni Mathayo 26 mstari wa 39. Yaani Bwana akiwa pale msalabani, wakati ile anatimiza ile kusudi na lengo na mpango wa Mungu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu wote, yeye ambaye alikuwa hajui dhambi, maligarabulobozira, dhambi yote ya ulimwengu iliwekwa juu yake. Kumbuka maandiko yanasema yeye ndio mwana kondoo achukuaye dhambi ya ulimwengu. Rabasikilibarabazira. Yeye mwenyewe hajawahi kutenda dhambi, yeye mwenyewe ana asili ya dhambi, lakini kwa ajili yako wewe na mimi na kwa ajili ya ulimwengu wote alikubali kuweka uungu wake pembeni. Ay. Akazaliwa katika namna, akachukua namna ya utumwa, akazaliwa katika mwili, na sio hivyo tu, akajinyenyekeza mpaka mauti ya msalaba. Na wakati huu akiwa msalabani, zile dhambi zote za ulimwengu zikawekwa pale, na Baba ambaye ni mtakatifu sana na hawezi kutazama wala kuchangamana na dhambi, akageuza ukisema uso wake kutoka kwa Yesu, na kwa mara ya kwanza Bwana akawa ametengwa na Baba. Oh, akalia akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Majigidibalaborobosigidibokuра. Na mtoto wa Mungu anasema hii ndio ilikuwa kilio ambacho Bwana alikionyesha kule katika Gethsemane, katika bustani, usiku ule kabla hajakamatwa, akimwambia Baba, Baba, wewe waweza yote, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ai, majikitelekosokoloba. Sio kwa sababu ya yale maumivu ambayo alikuwa ya misumari na mijeledi ya wale askari wa Kirumi, lakini ni ile hali ya kutengwa na Baba, ni ile hali ya kukatiliwa mbali, ni ile hali ambayo mwanadamu wa kila siku ambaye hana wokovu ametengwa, kukatiliwa mbali na Baba. Ni uchungu ulioje! Oh, balika raboko sokoto koko koko koko. Mtoto wa Mungu anasema haikuwa kifo alichoogopa, bali kutengwa na Baba ambako kulitokana na yeye kufanyika dhambi kwa ajili ya wanadamu. Oh, yeye ambaye alikuwa hajui dhambi, mtumishi, alifanyika dhambi kwa ajili yako na mimi. Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Hii ni Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Kisha kwa sauti kuu alisema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hii ni Luka sura ya 23 mstari wa 46. Ai, mazoko lobolobozira. Kwa Biblia inasema Baba alimfanya Kristo kuwa dhambi kwa ajili yako na mimi. Alichukua ile asili yetu ya dhambi ili sisi tuchukue asili yake ya haki. Ili sisi tuweze kuwa wana wa Mungu, tuweze kupewa ule uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Labregida balabozira. Ili lazimu yeye awe mbadala wetu. Ay. Na mtoto wa Mungu anasema hakuishia tu hapo, kisha akapata.